Mimi mbaya, wewe unanitajaje mtu mwenyewe huyu? Mtu mwenyewe anaonekana mtu bwabwa huyo. Anaonekana chochote, yani anaonekana ni mchumba tu, wewe mtazame kwanza mshamba huyo.
Afu shati yote.
Nataka nikuelekeze kuhusu huyo shemeji yako. Jana nipo zangu pale shamba na palilia zangu mahindi na ile miogo yangu, akatokea yeye na mwenzake Chris. Wakaniita, ile kugeuka wakanyang'anya jembe wakatupa kule. Anaanza shemeji yako, huyu ndo ananyang'anya mademu za watu, anapenda sana mademu za watu, sio nini, mambo kibao ameongea pale. Sijakaa sawa, vua shati. Nikaa na goma goma papa la panga, vua shati, nikavua. Leta simu, nikawapa. Toa password, nikawatajia password pale. Wamebeba kofia. Wamebeba hivyo, nikajua yameisha, wanaondoka, wakanipa kanga, vaa kanga hiyo. Nikavaa. Vaa kama mwanamke, unavaaje hivyo? Nikavaa. Aya, geukia huku, nikageukia. Aya, inama, shika magoti.
Mdogo wangu Isa, kwanza nashukuru heshima yako kwangu ndio imefanya umekuja kwangu. Ungeenda polisi ingekuwa issue
Mlango baridi huo. Nani bwana unagonga asubuhi asubuhi kama watu wamelala hapa? Vipi hapo? Mbona unagonga gonga mlango tu hapa asubuhi? Hujui kama kuna watu wamelala hapa?
Wewe
Oh, wewe nani?
nyingine hiyo. Yule asifanye urafiki wetu ukaisha. Mimi na wewe mjini hapa tumesaidiana mengi sana mdogo wangu. Nitafanya utaratibu atarudi kijijini mshamba mmoja yule.
Tena mwambie yule ni mwanamke tu, hivi ni vitu vya kupita. Siwezi nikagombana na kijana mwenzangu kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wapo na wanaendelea kuzaliwa. Mwambie ndugu yako, mwambie nimekuja hapa kwa sababu nakuheshimu na tunaheshimiana. Sitaki mimi tufike mbali na yeye kwa sababu ya wanawake.
Nimeshasema mdogo wangu. Hebu tugange yajayo, hayo tuache yaishe.
mimi nakuuliza wewe ni nani?
Na mimi nimekuuliza wewe nani?
Aha. Mimi ni kakake Chris.
Hey, kaka yake. Toba. Shikamoo.
Ehe. Sijakutambua mwenzangu nani?
Mimi mke wake Chris.
Yaani mtoto ndo amenidharau kabisa. Yaani hata mwanangu pasipo taarifa zangu.
Hujaambia?
Hiyo sasa mpya. Sasa sikiliza, nilikuwa na shida na wewe mwenzio. Kama yupo, mwambie namhitaji.
Oya babu wewe, hapa yupo mwehu hapa. Sawa, hapa kuna binadamu anakaa. Wako hapa kwako huko kwa mbele huko. Sawa. Oya babu, naomba utembee, sawa? Hata kama shemeji. Tembea basi. Vipi?
Ah!
Au karibu.
Yaani mtoto ndo amenidharau kabisa yani. Yaani analeta mwanamke. Yaani pasipo
Mimi nakwenda. Lakini naenda tu kwa sababu hii ni simu ya kazi. Huyo mdogo wako
taarifa kokote. Ah! Watoto wa siku hizi bwana.
baba ashanipigia simu, mimi anakuja. Sawa. Sasa nataka uhakikishe mdogo wako anaondoka. Kwa sababu kuna mtu kaja kuniambia anapanga mipango ya mimi kuniteka na kunizuru. Yaani ni kwa sababu tu hii simu ya kazi. Naomba hilo swala ulifanyie kazi kweli. Nikirudi hapa nisimkute.
Fanyia kazi wala usijali. Kwa sababu mimi mwenyewe nishamchoka.
Sawa mke wangu. Hela nimeacha hapo ndani ya matumizi fresh. Ila sasa sio naondoka na wewe unaanza kujiachia mara baa hii mara a. Naomba utulie mke wangu.
Unajua ujinga wako unaofanya, unajua kwamba hata mimi pia naweza nikaufanya. Kwa ujinga unaofanya wewe, mimi nina uwezo wa kufanya ujinga.
Kino.
Ila siko tayari. Afu tambua kama nakuheshimu.
Sawa, ila umependeza.
Kawaida yangu.
Bye mke wangu.
Haya, bye.
Mbona kinyonge hata?
Sasa hapo najua kabisa naenda kwa mabi mdogo. Haya baba, wasalimie.
Naenda kazini mimi wewe.
Haya.
Poa. Poa, piga piga kelele unaisha kwa leo. Hivi Kino? Yaani kuulize kitu. Matimbo alikuja kule mashinani kwamba wewe shule sasa hivi hauendi. Kuna shida gani kwani?
Mimi shuleni naendaga pale. Muda mwingine nawahi, mimi nakuwa wa kwanza, nimetoa kazi ya timekeeper bana.
Ina maana Matimbo na akili zake zote zile kuongopea wewe. Na maana shule nzima uko peke yako.
Mimi shuleni naendaga.
Wachana na hayo. Naomba nikuagize kwa Bwana Chale kanichukulie pesa yangu. Maana kuna pesa nilikuwa namdai. Naomba kanichukulie pesa yangu uniletee.
Baba, hapa ndo nyumbani, jisikie upo nyumbani.
Asante. Ila nilitaka kupotea maana tangu nilipokuja wakati ule kuna utofauti mkubwa sana na sasa.
Sasa baba, kumebadilika huku, watu wamejenga. Maendeleo ndio hivi yanaendelea. Lakini bahati nzuri umefika salama babangu, karibu sana.
Lakini tangu nimefika simuoni Mwalu, kuna shida gani?
Yaani Mwalo kishakula tu chakula cha mchana ile saa 6 akitoka kurudi kwake hapa alfajiri. Ukiingia chumbani kwake ndio unakuta kumbe mtu kasharudi.
Odi. Odi. Asante.
Yaani baba, Mwalo ni wa kuingia, ni kula na kutoka. Kuingia, kula na kutoka. Yaani baba, nilichokuwa nakulilia kila siku ndio hicho nimejishuhudia mwenyewe.
Mimi nimekuja kuondoa shida. Mwalu anatakiwa kurudi kijijini. Mguu wake, mguu wangu.
Wow.
Mbona mabegi?
Bwana, nyumbani mimi nimetoroka. Nimeaga nenda kazini nikakae wiki, lakini shida yangu nije tutulie angalau wiki moja tu enjoy mpenzi wangu.
Kweli. Ninavyokupendea mimi. Na mimi mwenyewe si unajua kakangu hapa alianza kufoka foka hapa, mara wewe mume wa mtu sijui na nini, kwa hiyo sasa hivi kapata kazi.
Aha.
Kaenda huko na nahisi sana bora ulivyokuja, maana ningekaa hapa ukiwa peke yangu.
Mpenzi wangu. Poa.
Haya. Karibu. Ulikotoka babu?
Ah, nilikotoka safi tu. Vipi, kuna habari gani mpya?
Ehe, nimekumbuka. Alikuja hapa. Alikuja sijui kakako, sijui blaza yako. Alikuta akagonga tu mlango hapa, akakuta mimi natoka ndani, namkuta akasimama hapa, namuuliza vipi? Anamuuliza eti mimi we nani? Na mimi nikamuuliza we nani? Baadaye kaja akaniambia, oh, mimi kaka yake Chris, sijui namna gani vipi? Nikamwambia Chris hapa hayupo. Kaja hapa kawaka vibaya mno. Sio poa yani.
Ah, sema nini
Chale. Chale.
Karibu. Shemeji. Karibu. Safi.
Mdashi? Wewe achana naye, yule kakaangu mimi. Mimi nitamalizana naye. Mimi mwenyewe msela ile ile, wewe mwenyewe unaelewa. Ushaelewa? Sema nini? Mimi nitamtokea maskani tena kuishi naye. Yeye sikaja kiombodi kaona mimi siku kamua kuleta mazingzongo, yani analeta timbwili, anajua kabisa dogo katoka nini. Mimi naenda kuishi naye. Sema nini, tuachane na hayo kwanza.
Wewe kaongea naye bwana, amewaka sasa mwenyewe nimemaindi vibaya mno. Yaani nimemaindi.
Ah, hiyo imeisha. Sema nini? Ngoja mimi nikaruke naye nikaseme naye.
Wewe nenda bwana kaongea naye brother zako bwana, inuka hapo uende.
Hapo Bimdashi naona waka naye nini? Vipi? Hamna hata mazingira tena sasa.
Nenda kaongea naye bwana.
Chale nimekuja. Mimi nimekuja hapa sina mambo mengi sana. Chale namdai pesa yangu. Alikuja ofisini akaja akaniazima hela 200,000. Akidai kwamba anaenda kuoa mwanamke. Mpaka nashangaa mpaka sasa hivi anapiga piga chenga, sijajua shida ni nini.
Pole shemeji.
Lakini Chale hapa kasafiri na sijui atarudi lini. Ila usijali, atakapofika hilo jambo lako litakuwa la kwanza.
Nimemvumilia kwa sababu yako wewe.
Nashukuru shemeji, najua sisi tunaheshimiana sana.
Usingekuwa wewe wangechimbika.
Nashukuru sana shemeji, usijali.
Acha mimi niende kwa sababu kuna watu pale nimeacha pale ofisini. Nimemfunga pale kwa pale, ngoja nikasimamia mara moja nikaangalie taratibu.
Sawa shemeji.
Akirudi mwambie.
Jana nimesikia ulikuja Kiomboda, alafu mimi nilikuwa sipo maskani, nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye mishe zangu, si unajua tena. Mimi narudi maskani kukutana na shemeji yako, ananiambia kwamba wewe uliibukia pale, unafika pale unafokafoka. Nikaona isiwe kesi. Nikaona bora nikuibukie. Nielekeze brother, shida nini?
Mdogo wangu, siku hizi naona dharau inakomaa. Yaani dharau zinakomaa kabisa. Yaani mimi nakutafuta pale nyumbani hulali. Kumbe umehamia pale na mwanamke. Haya, yule ni nani yule? Nakuuliza yule ni nani? Je, yule mwanamke akikufia? Mdogo wangu, tabia unaenda naye sio. Yameongezeka sasa hivi mengi. Siku ile nimetoka kukuonya. Sasa hivi nasikia mara unakaba watu, mara unapora kuku zao. Na leo umepora mwanamke, umeenda kumweka pale. Unanitafutia tatizo gani mimi?
Jamani nini brother? Yule mchumba unajua nini? Mimi nilikuwa maskani, ona nilikuwa napiga vitu vyangu. Ile nakaa mara mchumba katokea. Ushaelewa? Kaja pale oh, bwana Chris, brother kanifukuza nyumbani, nikaona sio kesi. Nikamleta mpaka nyumbani. Mimi yule brother nimemhifadhi, si unajua.
Sio serikali hii. Wewe unajua kwa mimi katibu. Unajua wanazungumziwa nini huko? Wewe wanakulelea kwa sababu mimi ndugu yako katibu. Ningesema kwamba nikitamka tu kauli moja, mwenyekiti ataichukulia mamlaka. Utaenda pabaya mdogo wangu. Unaenda sio?
Brother huko anavuka mipaka sasa.
Ah! Yaani mtoto unataka kunipa huzuni sio?
Sema nini brother? Mambo sio mengi. Mimi nimekumanya, yani mimi nimekusoma. Sema nini? Mimi hizi naacha brother, mimi nakuwa mlokole. Nasema nini brother? Mimi naombi moja tu. Kuna huyu bwana Ubida ambaye ndo
Shut up! Unanidanganya mimi, unazidi kunidanganya. Kumbuka tumepoteza mama. Wapaswa kijana uwe katika msimamo wa utafutaji maisha, na unatakiwa unisikilize mimi mkubwa wako. Wewe unasikiliza wahuni. Angalia sasa nini unafanya. Angalia wanawake za kuwaokota hao. Naomba uondoke.
au si kwa umemind.
Utakaporudi hapa, rudi na tabia nyingine ambayo inayopendeza kwa jamii. Naomba uondoke.
Haina shida brother ile. Basi. Sema nini pamoja.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Ah, bado.
Sasa.
Yaani nimemkuta hapa.
Kwa hiyo umetoka huko umeulizia kwamba hapa ndo Chale anapokaa. Nyumbani kwako hujamkuta?
Mara nimeenda nyumbani kwake, nimeambiwa amesafiri. Lakini kwa eti zangu mimi anaishi hapa. Na kama unamficha humu ndani. Na huyo Chale huyo alikuja ofisini kwangu alichukua pesa zangu. Na hizo pesa kwamba alidai kwamba anaenda kuolea mwanamke. Na kama mnatumia wote hizo pesa, nikija tena hapa atakimbia. Sio, unanielewa?
Nakuelewa, lakini umekosea nyumba, sio hapa. Nenda kajipange tena, usijifanye kama kichaa wewe mzee. Umesikia? Jirudie tena. Pumbavu.
Awambie shughuli yetu angoma ya watoto haikeshi, akimo kimbiki nyama kimbite kitantalite.